Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi na nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo kuweza kusikiliza kile ambacho Mungu anataka kusema nasi. Nikukumbushe tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine kwamba yametengenezwa katika kukupatia maarifa ili ufike mahali uwe na maarifa kama ya mwana wa Mungu. Ili nini? Ili uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kwa hiyo mafundisho haya ya Neema na Kweli, kama nilivyokuwa nikisema huko nyuma na nitaendelea kukumbusha tena, ni kwa ajili ya wanafunzi wa Kristo, sio kwa ajili ya wanafunzi wa Musa. Kama wewe umeamua kuwa mwanafunzi wa Musa, mafundisho haya yatakupa shida. Lakini kama wewe ni mwanafunzi wa Musa na unataka kuhama kambi, unataka kutoroka uje uwe mwanafunzi wa Kristo, basi haya mafundisho yanakufaa. Kumbuka tu lengo la Mungu kwa kumtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo ilikuwa ni ili aweze kujipatia wana ambao wanafanana na mwanae mpendwa Yesu Kristo. Warumi 8:29 ndivyo anavyotuambia. Hivyo basi nina furaha kwamba umeweza kutenga wakati, na ninasema asante kwa ajili ya wale ambao wamekuwa wakisaidia kuwahabarisha na wengine ili wajue kwamba kuna mafundisho maalum ambayo yametengenezwa kwa ajili ya kumsaidia mtu yeyote yule ambaye ni Mkristo anataka kuwa mwanafunzi wa Kristo. Basi moja kwa moja tuendelee na somo letu. Kumbuka tu kwamba somo letu lina kichwa kinachosema mtu mpya ndani ya Kristo, mtu mpya ndani ya Kristo. Na kama nilivyosema hapo katika vipindi vilivyopita, bado hatujaanza kuchambua huyu mtu mpya ni nani. Bado najaribu kuweka msingi wa kuonyesha umuhimu wa kutambua kwamba mara unapozaliwa mara ya pili, wewe umekuwa kiumbe kipya, wewe umekuwa mtu mpya, na hivyo kufikiri kwako kunatakiwa kubadilike. Kwa hiyo moja kwa moja tuende kwenye Wakolosai mlango wa 3 mstari ule wa 9, tutasoma hadi wa 11. Anasema, msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Kwa hiyo anasema msiambiane uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale. Kwa hiyo Biblia inasema wazi kabisa, neno la Mungu linasema wazi kabisa kwamba wewe ulipomwamini Yesu Kristo, ulipompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukazaliwa mara ya pili, anasema kwa kitendo hicho ulivua utu wa kale. Ulivua utu wa kale. Na kwa maana hiyo wewe sasa umekuwa kiumbe kipya. Anasema msiambiane uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Kwa hiyo anasema wewe umevua utu wa kale, umevaa utu mpya. Na kwa kuwa umevaa utu mpya, unachotakiwa kufanya ni kubadilisha ufahamu wako ili ufahamu wako sasa ukubaliane na vile ambavyo Mungu muumba wa mbingu na nchi anavyokuona, vile ambavyo anakujua, vile ambavyo anakufahamu. Ndicho ambacho rafiki unatakiwa ufanye. Sasa kumbuka, msingi mzima wa Ukristo ni imani. Biblia inasema Waebrania 11 mstari wa 6 kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini yuko na kwamba waamini kwamba anawapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo pasipo imani rafiki haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo imani ni msingi kabisa. Kumbuka pia Warumi 1:17 na Habakuki 2:4 na Wagalatia 3:11 pamoja na Waebrania 10:38. Anasema nini? Anasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa shida tunayoipata na changamoto kubwa ambao wanaipata Wakristo wengi ni kwamba walipozaliwa mara ya pili hawajapata mtu wa kuwaambia ama kuwafundisha na kuwaelekeza ni kitu gani kimetokea. Watu wengi sana wameokoka, wamezaliwa mara ya pili kwa sababu walivyohubiriwa ni Injili ama habari walioletewa, waliletewa katika sura mbili. Sura ya kwanza waliambiwa kwamba kuna jehanamu ya moto, na kama hautaki kwenda jehanamu ya moto umpokee Yesu. Hiyo ni sura ya kwanza. Sura ya pili wakaambiwa kwamba kuna mbingu, mbinguni ukienda kuna raha, hakuna shida, hakuna dhiki, hakuna nini, kwa hiyo mpokee Yesu. Kwa hiyo kwa maana nyingine, either wengine waliokoka kwa sababu wanaogopa moto wa jehanamu, ama wengine waliokoka kwa sababu waliambiwa uzuri wa mbinguni, kwa hiyo wakakubali. Na kwa maana hiyo sasa msingi wao wote wa Ukristo wakati wako hapa duniani ni Nisemeje? Niseme msingi umejengwa katika mtizamo mmoja kwamba niepuke nisiende jehanamu, lakini wakati huo nijitahidi. Okay, ngoja niweke vizuri kwamba mtizamo wao uko hivi kwamba natakiwa nifanye kila linalowezekana nisije nikaikose mbingu na kwenda jehanamu. Kwa hiyo epuka jehanamu, ingia mbinguni. Kwa hiyo na hata kwenye makanisa jinsi ambavyo watumishi wanafundisha wengi, msingi ni huo. Na ndio maana wengine wanakuambia ukitoka katika dhehebu letu hutaiona mbingu, kana kwamba mbingu ni ya kwao. Unajua vitu vingine rafiki, inabidi tu nicheke, nitafanyaje sasa? Maana kuna mahali fulani nilikwenda miaka mingi sana iliyopita, mtumishi kiongozi mwandamizi wa huduma anawaambia washirika wake kwamba ukifika kule mbinguni unaulizwa wewe ni wanani. Kama haijulikani kuwa wewe ni wanani huingii. Kwa hiyo washirika wale wakasimama wakashangilia kweli kweli, wakarukaruka, wakapiga na vigelegele. Kwa hiyo akawaambia kwamba na mbinguni kule mimi najua sehemu yangu nimeshaonyeshwa na ya kiongozi msaidizi nimeonyeshwa, kwa hiyo najua mahali ambapo tutakaa. Watu wakaamka wakashangilia kweli kweli. Alafu nikajiuliza swali moja, upande wa pili tu, vipi kwamba ukifika mbinguni ukakuta kiongozi ya kuingia? Ukifika mbinguni ukakuta kiongozi wako wa kuingia, unakuwa wana, ina maana wewe hauingii. Hivi vitu vingine najua ni ndoto za alinacha, hadithi za alinacha. Zamani kulikuwa tuna kipindi kinaitwa Pwagu na Pwaguzi. Unajua vitu vingine unasikiza vinafundishwa na wapendwa ni kama stories za Pwagu na Pwaguzi. Sikiliza rafiki, ulipomwamini Yesu Kristo umepata zaidi ya mbingu. Ulipomwamini Yesu Kristo ukamkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukazaliwa mara ya pili, ulichokipata ni zaidi ya mbingu. Mbingu ni sehemu ndogo sana ya mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu sio mbingu. Mpango wa Mungu ilikuwa ni kwamba wewe uwe mwana wa Mungu. Wewe uwe mwana wa Mungu unayefanana na Yesu Kristo. Wewe uwe na uhusiano na Mungu. Wewe uwe umeunganika na Mungu. Uwe mmoja pamoja na Mungu. Huo ndio mpango wa Mungu. Na katika kuunganika kwako na Mungu kupitia Yesu Kristo, umiliki na kutawala hapa duniani. Huo ndio mpango wa Mungu. Na ndio maana Biblia inasema Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Mungu ana mpango wa kuhamia duniani. Kama ulikuwa hujui, soma Biblia yako vizuri rafiki. Ukienda bustani ya Eden, baada ya Mungu kumuumba Adamu na kumtia ndani ya bustani, ukisoma vizuri Biblia yako utaona kwamba aliyekuwa anamtembelea mwingine haikuwa Adamu anaenda mbinguni, ilikuwa ni Mungu ndo anakuja kumtembelea Adamu katika bustani ya Eden. Ukisoma pia wakati Mungu anamwambia Musa atengeneze hema ya kukutania na wakati anatoa na Waisraeli Misri, Mungu anamwambia tengeneza hema ya kukutania, nataka niketi katikati ya watu wangu. Mungu ndo alikuja akakaa katikati ya wanadamu. Ukisoma kwenye Wakorinto, nadhani Wakorinto wa kwanza na Wakorinto wa pili, yote kwenye milango ya 6, utaona anasema nataka kuwa Mungu wao na wao wawe watu wangu, nitakaa katikati yao na kutembea katikati yao. Si kiu na shauku ya Mungu, alikuwa ameanzisha hiyo kazi hapa duniani ili aje aamie. Ndio tunasema Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Si? Na huo mpango unatekelezeka kupitia nani? Kupitia Yesu Kristo. Yesu Kristo alivyokuja akatuwezesha sisi kwa nini? Kuweza kuwa na uhusiano na Mungu tena, kuunganika na Mungu tena. Sijui kama unanielewa kitu ninachozungumza rafiki. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba unapomwamini Yesu Kristo, unapompokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unazaliwa mara ya pili. Maana yake ni kwamba unavua utu wa kale alafu unavaa utu mpya. Utu wa kale ni upi? Utu wa kale ni ile asili ya dhambi ulioipokea na kuirithi kutoka kwa Adamu. Utu mpya ni upi? Ni ile asili ya haki, asili ya haki na utakatifu ulioipokea na kuirithi kutoka kwa Yesu Kristo. Kwa anaposema ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya, anasema tazama asili ya dhambi ya Adamu pamoja na uovu wake na uchafu wake umeondoka, na tazama yote yamekuwa mapya. Anasema tazama una asili mpya ya haki na utakatifu kwa sababu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema kwa sababu hiyo sasa, kwa kuwa ile asili ya zamani, asili ya dhambi, sura ya dhambi ulioipata kutoka kwa Adamu imeondoka, anasema umevaa utu mpya ambao ni asili ya haki na utakatifu ambayo umeipata kutoka kwa Yesu Kristo. Anasema badilisha ufahamu wako, badilisha kufikiri kwako, ili uanze kujitambua na kujielewa kama ambavyo Mungu anakutambua na kukuelewa. Ngoja nisome tena Wakolosai 3:9-10. Anasema hivi: msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya Unaofanywa upya upate ufahamu, unaofanywa upya upate ufahamu, unaofanywa upya upate ufahamu, unaofanywa upya upate ufahamu, sawa sawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Anasema upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyekuumba, ambaye nani? Mungu. Kwamba lazima rafiki tufike mahali tujitambue kama ambavyo Mungu anatutambua. Okay, ngoja nikuonyeshe kitu. Twende kwenye Waefeso. Haleluya. Najua huu ni mwanzo, tunaweka kazege fulani hivi. Waefeso mlango wa 4, alafu nitaanza ule mstari wa 20, tutaenda mpaka mstari wa 20, kama 24 hivi. Waefeso 4 mstari wa 20 hadi wa 24. Anasema bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Kumbuka Mkristo anataka ajifunze kuhusu nani? Kristo. Ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, mkafundishwa katika yama, mkafundishwa ndani ya Kristo. Sasa bado sijaanza kuzungumzia ndani ya Kristo. Kumbuka somo letu tunasema nini? Mtu mpya ndani ya Kristo. Okay. Anasema ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye kama kweli ilivyo katika Yesu. Kwa hiyo anasema kweli iko ndani ya Yesu Kristo. Nje ya Yesu Kristo hamna kweli. Nje ya Yesu Kristo hamna kweli. Kuna watu wanatafuta kumjua Mungu nje ya Yesu Kristo. Huwezi ukamjua na kumfahamu Mungu nje ya Yesu Kristo. Ukijaribu kumjua Mungu na kumfahamu nje ya Yesu Kristo, lazima ukanganyikiwe tu. Si. Kwa hiyo anasema kweli iko katika Yesu Kristo. Alafu anasema mstari wa 22, mvue kwa okay, ngoja nirudie mstari wa 21. Ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika. Utu wa zamani ni upi? Asili ya dhambi ya Adamu, unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. 23. Na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, ama roho ya fikra zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa. Angalia hiyo sentence, anasema ulio, wakati uliopita, ulioumbwa. Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hiyo anasema umevua utu wa kale wenye asili ya dhambi, asili ya dhambi ambaye ni nani? Adamu, utu uliourithi kutoka kwa Adamu. Anasema vaa utu mpya, na huu utu mpya umeumbwa, anasema ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Ngoja nitafute kwenye tafsiri nyingine nione kama wanasemaje. Tuangalie kwenye tafsiri ya Neno na tafsiri ya Biblia Habari Njema. Tafsiri ya Neno anasema hivi. Haleluya. Tafsiri ya Neno anasema mkajivike utu mpya ulioumbwa sawasawa na mfano wa Mungu katika haki yote na utakatifu. Sikiliza tena, nitarudia. Anasema mkajivike utu mpya ulioumbwa sawasawa na mfano wa Mungu katika haki yote na utakatifu. Biblia Habari Njema anasema hivi, vaeni hali mpya ya utu ambayo imeumbwa kwa mfano wa Mungu na ambayo hujionesha katika maisha ya kweli ya uadilifu, haki, huwa anaita uadilifu, haki na utakatifu. Kwa hiyo anasema umevua utu wa kale ambao ni wa nani? Wa Adamu, na asili yake ya nini? Ya dhambi. Umevaa utu mpya ambao ni nani? Ni asili nini? Asili utu mpya ambao nani? Ni Kristo, ambao nini? Na asili ya haki na utakatifu. Kwa kama wewe umezaliwa mara ya pili kufuatana na Biblia, anasema umevua utu wa kale, umevaa utu mpya, na kwa maana hiyo wewe sasa hivi umevaa haki na utakatifu wa kweli. Kwa hiyo wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, sio kwa sababu ya kitu chochote ulichokifanya, kwa sababu ya kumkubali Yesu Kristo. Ulipomkubali Yesu Kristo ukapata hiyo. Sasa twende nikakuonyesha Warumi 6 tena. Warumi mlango wa 6. Alafu wiki ijayo tunaanza kukanyagia sasa, naanza kukupa vitu, naanza kukupa dondoo. Hapa naweka utangulizi tukuonyesha umuhimu wa kubadilisha ufahamu, kwamba acha kufikiri kama mtu wa kale, fikiri kama mtu mpya. Warumi 6 ndaanza mstari ule wa kwanza tena. Anasema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Anasema hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Rafiki, umesikia kitu? Anasema wewe uliomwamini Yesu Kristo, uliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anasema wewe umeifia dhambi. Sababu kwamba dhambi bado inasumbua, maana yake ni kwamba haujakubali kwamba umeifia dhambi. Eneo lolote la maisha yako ambalo una changamoto ni kwa sababu haujakubali ukweli kwamba umekufa.
Sasa sisemi kwamba mimi Huruma Gadi niko 100% mkamilifu, no, na mimi na safari yangu, lakini walau nimeanza. Kwa hiyo nataka nikushirikishe na wewe uanze. Kwa hiyo neno linasema wazi kabisa, anasema kwamba sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Kwa hiyo anasema wewe umeifia dhambi. Mtu yeyote aliyezaliwa mara ya pili ameifia dhambi, na kama umeifia dhambi utaishije tena katika dhambi? Na hili ni tatizo ambalo liko katika kanisa, kwamba kila Jumapili na kila usiku kabla ya kulala lazima watu waombe, watubu, waombe msamaha wa dhambi. Then wanavyoomba msamaha wa dhambi kila siku wanadhihirisha nini? Wanadhihirisha kwamba hawajaifia dhambi bado, kwamba bado wanaishi katika dhambi, na watu wote wanaoishi katika dhambi wanaenda jehanamu ya moto. Sasa kubali ukweli wa kile ambacho Mungu anasema. Anasema kama umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe umeifia dhambi. Ukikubali kwamba umekufa, umeifia dhambi, then dhambi inakuachilia. Dhambi haiwezi kukuachilia maadamu bado unakiri kuwa wewe ni mwenye dhambi. Unapokiri kuwa wewe ni mwenye dhambi, unaongea uongo. Maanake Biblia inasema kwamba dhambi yako iliondolewa na Yesu. Yohana 1:29 anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, aiondoae dhambi ya ulimwengu. Ulivyompokea Yesu Kristo, maana yake ni kwamba ulipokea msamaha wako wa dhambi, ulipokea ondoleo la dhambi. Sasa nitafundisha huko mbele hii kitu kuanzia wiki ijayo. Kwa hiyo huwezi ukazungumza kama mtu mwenye dhambi kama kweli umezaliwa mara ya pili, kama kweli umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe sio mwenye dhambi, wewe ni mwenye haki na mtakatifu. Umevaa utu mpya wa haki na utakatifu, na hujapata kwa sababu ya lolote ulilofanya, umepata kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Yesu. Tuiachie hapo tena tuendelee. Kwa hiyo anasema tatu, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka kutoka kwa wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Sasa nisikize vizuri rafiki, anasema kitendo cha kubatizwa kwa maji mengi, ndio maana ubatizo lazima uzamishwe kwenye maji. Ubatizo wanaita ubatizo wa kibakuli haukidhi vigezo vya ubatizo. Sasa mimi ninaongea na wewe, mimi nimebatizwa batizo zote mbili. Niligonga ubatizo wa kibakuli mwaka 73. Alafu mwaka 2009 nikaja nikabatizwa kwa maji mengi. Na nilibatizwa kwa maji mengi baada ya Mungu kwa sauti yake mwenyewe kuniambia kabatizwa kwa maji mengi. Na nilibisha. Nilikataa, aliniambia mara tatu, mara ya tatu nikakubali, lakini nikamwekea kasharti fulani. Nikaambia mchungaji yeyote nitakaenda kumwambia anibatize kwa maji mengi, nataka asiniulize maswali wala asiniambie habari ya kujifunza. Na kweli nikaenda kwa mchungaji ambaye hanijui, ndio tumeonana kwa mara ya kwanza. Nilipomueleza kusema kitu, akasema, akapiga simu kanisa kwake akasema mnabatiza lini? Wakamwambia Jumamosi. Nilikuwa nimeenda kwake siku ya Jumanne. Wakamwambia Jumamosi. Akasema Alhamisi nawaletea mtu. Kwa Alhamisi nikapelekwa nikaandikishwa, Jumamosi nikaenda nikabatizwa. Kwa hiyo ninachosema ni nini? Kwamba ulipobatizwa, kama umebatizwa kwa maji mengi, kilichotokea nini? Siku ile unazamishwa kwenye maji, maana yake ni kwamba ilikuwa ni ishara katika mwili ya kuunganika kwako katika mauti ya Yesu Kristo, kwamba uliunganika na kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Kwa hiyo ulivyoteremshwa kwenye maji ni sawasawa na Yesu Kristo alivyoteremshwa kaburini, ama alivyoingizwa ndani ya kaburi. Na kwa maana hiyo ulikuwa unaashiria nini? Ulikuwa unaashiria mtu wako wa kale, ile asili ya kale, ule utu wa kale ulioupokea kutoka kwa Adamu pamoja na dhambi zake zote, pamoja na matakataka yake yote. Ile asili ulioipokea kutoka kwa baba yako na mama yako, babu yako na bibi yako, na babu wa baba yako na babu wa mama yako, na hiyo list yote ambayo unaita kizazi cha tatu na cha nne cha yote ile, ulivyobatizwa katika maji mengi, ulivyoingia ndani ya yale maji, yule mtu wa kale aliachwa mle ndani. Ulipotoka, Biblia inasema ukatoka katika upya wa uzima. Kwa lugha ya Kiingereza anasema, ngoja nikusomee kwenye lugha ya Kiingereza, I love it. Kwenye lugha ya Kiingereza twende huo mstari wa 4, Warumi 6:4, nikusome kwenye lugha ya Kiingereza, New King James Version. Anasema hivi, anasema therefore we were buried with him, yani Jesus Christ, through baptism into death, that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life. We should walk in the newness of life. Kwamba sasa hivi tunaenenda katika upya wa uzima. Tunaenenda katika uzima ambao ni brand new, uzima ambao hata hapa duniani haupo.
Sio uzima unaona watu wanatembea huko barabarani. No, no, no. Ni uzima wa kiungu, zoe life, uzima wa kiungu, newness of life. Kwamba quality ya uzima ulionao sasa hivi ni uzima ule ambao Mungu anao. Kile kinachomfanya Mungu awe Mungu, ule uzima unaomfanya Mungu awe Mungu, wewe ulizaliwa mara ya pili ukabatizwa, ndio unatembea katika uzima huo. Ndio maana unamsikia Huruma Gadi kila siku anazungumza, anasema siwezi kuumwa wala sitakaa niumwe. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikazaliwa mara ya pili, nikabatizwa kwa maji mengi, nimetoka ninaenenda katika upya wa uzima. Life, uzima naotembea nao sasa hivi ni uzima wa Mungu, unaitwa zoe. Na hii zoe maana yake ni quality, kile kinachomfanya Mungu. Sio uzima wa Mungu tu in terms of quality and quantity. Kwa Kiswahili kwamba uzima wa Mungu sio tu katika wingi wa siku na ubora wa, lakini ni wingi pamoja na ubora, quality of God. Kwa hiyo anasema unaenda katika upya wa uzima. Upi huo? Kwamba wewe sasa hivi unaenda katika haki na utakatifu. You are a brand new species. Wewe ni kiumbe kipya, wewe ni mpya. Wewe sasa hivi unafanana na Yesu Kristo. Ukitaka kujitambua wewe ni nani, muangalie Yesu Kristo. Vyovyote Yesu Kristo alivyo ndivyo na wewe ulivyo. Yesu Kristo ni mwenye haki na wewe ni mwenye haki. Yesu Kristo ni mtakatifu na wewe ni mtakatifu. Yesu Kristo amejaa furaha na wewe umejaa furaha. Ana amani na wewe umejaa amani. Ana afya tele na wewe una afya tele. Ana uzima na wewe una uzima. Mauti haimtawali, mauti haikutawali wewe. Magonjwa hayamtawali na wewe hayakutawali pia. Dhambi haimtawali na wewe haikutawali. Si wewe uko above, my friend. Wewe ni special. Hebu mwambie jirani yako hapa unasikiliza pamoja naye, mwambie mimi ni special. Sioni aibu, mwambie mimi ni special. Mimi ni maalum. Mimi ninaishi katika viwango vya Mungu, niko kwenye class ya Mungu. Come on. Si, hiyo ndio habari njema, hiyo ndio gospel, hiyo ndio injili, hiyo ndio habari njema. Kwa hiyo sasa anasema vua utu wa kale, vaa utu mpya. Kwa nini? Kwa sababu unaenenda katika upya wa uzima. Sikia mstari wa 5. Anasema kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, yani Yesu Kristo, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa hiyo anasema rafiki, sasa hivi sisi hatutumikii dhambi. Wewe sio mtumwa wa dhambi. Kumbuka Bwana Yesu anawaambia Waisraeli, mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Wakasema sisi tunasemaje tutatuweka huru? Sisi hatujawa mtumwa wa mtu wakati wowote. Yohana 8 ukisoma ukaanza mstari wa 31. Bwana Yesu anawaambia kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo anasema sisi tulisulubiwa pamoja na Kristo, tukafa pamoja na Kristo, tukazikwa pamoja naye, tukatoka katika upya wa uzima. Anasema tuliposulubiwa pamoja naye, utu wetu wa kale ulisulubiwa, ukaondolewa, ukabatilika, mwili wa dhambi ukabatilika, ile hali ya dhambi ndani yetu ikavunjwa vunjwa, ikaharibiwa, ikaondoka. Na kwa maana hiyo sasa hivi hatutumikii dhambi tena. See, it's more than that. Sio swala la kutubutubu tu kila dakika. Kaka robot. No, no, no. Ni swala la asili yako kubadilika. Tambua kwamba umeifia dhambi. Tambua kwamba ule mgandamizo wa dhambi katika maisha yako umeharibiwa, haupo tena. Na kwa maana una uhuru wa kuchagua kutokutumikia dhambi. You are free. Wewe uko huru. Kristo amekuandika huru. Una uwezo wa kuenenda pasipo kutenda dhambi. Why? Kwa sababu umeifia dhambi na hali ile ya dhambi iliyokuwa ndani mwako imeharibiwa. Mwili wa dhambi umebatilishwa. Na kwa maana sasa hivi una uwezo wa kutokutumikia dhambi. Enenda katika upya wa uzima, katika haki na utakatifu na utauwa. Maanake hiyo ndo asili yako uliopewa katika Kristo Yesu. Na hiyo ndo tunaita nini? Mtu mpya ndani ya Kristo. Na muda umetuishia, tupate break, tukirudi tutamalizia.
Kwa jina naitwa Janet Jackson, nimeokoka na mpenda Mungu. Ashukuriwe Mungu sana. Nilipokutana na Mwalimu Huruma Gadi kwa mara ya kwanza, nilimkuta akifundisha mafundisho ya neema. Tangu nilipookoka nilikuwa nasikia neema neema, lakini watumishi wengi walikuwa wanatufundisha neema kama somo, lakini sikujua kama neema ni maisha halisi ya Mkristo. Kwa hiyo tangu nimekutana na Mwalimu Huruma ametufundisha neema kumbe ni maisha yetu halisi, yani tunatakiwa tuishi ndani ya hiyo neema kila itwapo leo. Kwa hiyo nikawa namfurahia Mungu na ninampenda Mungu kwa sababu ameweza kunifundisha kwamba Mungu ni baba yangu na Mungu ananipenda, na nimejitambua kwamba mimi Mkristo, kumbe mimi ni haki ya Mungu. Na tangu amenifundisha kwamba mimi ni haki ya Mungu, nimekuwa na ujasiri, nimekuwa na amani, nimekuwa nikijiamini kwamba kumbe mimi ni haki ya Mungu. Kwa hata kwenda mbele za Mungu nilikuwa nimezoea, hata kama labda nimekosana na mtu au labda nimechukia, nimekasirika, nilikuwa naenda mbele za Mungu na kulia na kudanadana, naomba rehema, naomba toba kila siku Ni kutubu, nisamehe, ni kujitenga sijui na wachawi na waganga. Lakini tangu nilipojua kwamba mimi ni Mkristo na haki ya Mungu, mimi ndio haki ya Mungu, nimejua kwamba mimi nina haki mbele za Baba yangu. Kwa hiyo hata kama siwezi kuendelea tena kuomba rehema na toba, ninajua kwamba mimi ni haki ya Mungu na Kristo Yesu alishachukua dhambi zangu.
Baada ya hayo mapumziko mafupi, rafiki, kama umesikiliza na unasema mimi nataka kuenenda katika upya wa uzima, ninakukaribisha sana. Huwezi ukaenenda katika upya wa uzima pasipo kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo hebu ungana nami katika maombi haya na yatoke katika vilindi vya moyo wako. Leo hii utaingia katika upya wa uzima. Sema, Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya upendo wako mkuu na wema wako mwingi. Nimesikia habari njema. Naamini kwa moyo wangu wote kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote. Akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kuomba na wewe. Na hata kama unapitia changamoto na maswali, tupigie simu, tuandikie, then tutaweza kukupatia majibu. Basi ngoja niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya upendo wako mkuu. Asante kwa ajili ya nafsi ambayo siku ya leo umenyosha mkono wako ukaiokoa. Baba, mtu huyu na mpendwa huyu namtia mkononi mwa neema yako pamoja na Roho Mtakatifu, ili aweze kujengwa na neema hiyo ambayo inakuja kupitia Roho Mtakatifu, aweze kuimarishwa na kusimamishwa, aweze kumiliki urithi wake pamoja na kufurahia na kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Amen. Basi rafiki, mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.